Hebu tuelewe kwanza hii index ni nini na inapima nini? Fahirisi za bei, tunavyozungumza fahirisi za bei. Fahirisi za bei ni kipimo cha kimataifa kinachopima mabadiliko ya bei za bidhaa na huduma za jamii kwa vipindi mbalimbali kama vile mwaka mzima, Januari, Februari, Machi, Aprili, Mei, Juni, Julai mpaka Disemba, robo mwaka, miezi mitatu mitatu, na nusu mwaka, miezi 6. Kwa pande mwingine, mfumuko wa bei ni kipimo kinachoonesha kasi ya mabadiliko ya bei za bidhaa na huduma ambazo hutumiwa na walaji katika kipindi husika, kama nilivyovisema vipindi hivi. Kwa mantiki hiyo, ongezeko kubwa la fahirisi za bei humaanisha kuwa kuna kasi kubwa ya ongezeko la bei za bidhaa na hivyo huathiri uwezo wa fedha katika kununua bidhaa na huduma, yani ile purchasing power, kwa ajili ya ustawi wa watu kutokana na umuhimu wao. Fahirisi za bei zimekuwa ni kipimo muhimu cha namna ya kupata mabadiliko ya bei yanayoweza kuathiri sekta mbalimbali. Aidha, hutumika katika kipimo cha kimkakati cha uhimilivu wa bei. Fahirisi za bei pia hutumika kama kiashiria rejea, tunasema deflector, cha kukokotoa pato la taifa, yani gross domestic product. Kwa hiyo utakuta ni it's really very important na ni kiashiria muhimu kwenye sera ya fedha, monetary policy, hasa kwenye mikakati ya kudhibiti mfumuko wa bei. Tunakusanya taarifa za bei za bidhaa na huduma zipatazo 383 kila mwezi kutoka katika mikoa yote Tanzania bara kwa ajili ya kuandaa fahirisi za bei na mfumuko wa bei wa taifa. Kati ya bidhaa hizo 383, bidhaa 132 ni za vyakula na vinywaji baridi na bidhaa 251, bidhaa 251 ni bidhaa zisizo za vyakula. Kwa hiyo hilo ndio jukumu letu. Tunahakikisha kila mwezi tuna lile kapu la consumer price ambalo tunaenda kukusanya mikoa yote 26 kwa Tanzania bara. Lile kapu letu la bidhaa na huduma 383 tuweze kujilinganisha na Kenya, tuweze kujilinganisha na Uganda, tuweze kujilinganisha na Burundi, tuweze kujilinganisha na Uingereza na nchi nyingine zote duniani. Kwa hiyo tunatumia mfumo huo wa Umoja wa Mataifa na hususan ule wa IMF kwa ubora wake na ukokotoaji wake ili Tanzania iweze kulinganishwa na nchi nyingine yoyote ile duniani.
Unaweza ukaona kama vile mbona Tanzania iko chini lakini tunaambiwa iko huku. Ni kwa sababu kwamba ni kwamba wanachukua kwa ujumla wake, lakini ukienda kwa nchi moja moja ndiko ambako unaweza ukaona ile difference, ukaanza kuona ile tofauti ambayo tunaiona. Sasa ukiona pia mfumuko wa bei kwa mfano kwa chakula, ukiangalia mfumuko wa bei kwa nchi kama Sudani ya Kusini au ukienda kama Uganda au ukienda nchi nyingine, unaweza kuona kwamba mfumuko wa bei kwenye upande wa vyakula uko juu ukilinganisha na Tanzania. Ni kwa sababu pia ukikumbuka kwamba kuna hatua ambazo zilichukuliwa za awali za haraka sana katika kuweza kuhakikisha kwamba angalau inaweza ikasaidia mfumuko wa bei wa chakula usikwende juu sana. Kama unakumbuka wakati ule waziri mkuu alipata kuzuia vyakula kuuzwa nje. Kwa hiyo angalau ile spidi ya kupeleka chakula nje ikapungua, na hivyo chakula ndani bado kikaendelea kusalia. Na hiyo ndio ambayo imetupa pona pona ambayo tunayo mpaka hivi sasa, kwamba pamoja na kwamba kuna mfumuko wa bei, lakini ile spidi yake haiko kwa kasi kubwa kama ilivyo kwenye mataifa mengine.
Mwezi wa Novemba mfumuko wa bei ulikuwa 4.9, na ulivyokuwa 4.9 nchi ya Kenya nayo ilikuwa juu 9.6. Nchi ya Uganda ilikuwa 10 point ngapi? 10.6. Kwa hiyo unakuta kwamba unapanda nchi zote zinakwenda, yani kasi yake inakuwa ni ndogo. Sasa hii kasi inakuwaje? Nije kwenye bei ya mchele na nani? Tunapima wastani wa bei ya kilo ya mchele ya nchi Tanzania bara. Kwa hiyo tunachoshukiwa ni kwamba tunachukua wastani.
Kwa hiyo kuna wengine wanauza 3,000, wengine wanauza 2,500, wengine wanauza shilingi ngapi, lakini tunafanya average prices kwa nchi. Kwa hiyo tukifanya average prices utakuta kwamba ile 3,000 na 3,500, 3,000, 2,500, maana yake hata mimi pale Kilosa juzi nilivyokuwa na Dumila pale ninunua mchele mimi pale. Ulikuwa 2,500. Kwa hiyo average ile inakupa 2,000, inakupa hivyo. Kwa hiyo tunasema ni average prices ya mchele, wastani wa bei ya mahindi kwa nchi. Kwa nchi ndio tunachokipima pale. Sasa tuje kwenye kasi. Hii kasi inakuwaje? Mbona inakuwa hivi? Tunasema kasi, ukisema 4.9 to 4.8, kasi sio kubwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba kupungua, kupanda, kuna ile kasi inakuwa so huge. Kwa mfano kama tumeifili kwa mfano ya mchele kutoka 1,800 mpaka wastani ni ngapi? 2,000 na kitu. 2,500 ndio average sasa hivi, ndio wastani wa bei. Tumeifili kwa sababu ile kasi imekuwa kubwa. Kwa hiyo kasi inakuwa ndogo, kasi inakuwa kubwa, inakuwa kubwa sana. Ndio tunasema kasi ya ongezeko la bei za mchele, kasi ya ongezeko la bei hivyo. Kwa hiyo kasi ile inazidi kuwa kubwa na wananchi wanaifeel kwenye mifuko yao, kwenye chakula chao.
Utamwona Dr. Chuo amesema, kwa hiyo kama ni mchele tunachukua wastani wa bei ya mchele Tanzania nzima, consideration ya kwanza. Kwa hiyo kila kitu kilichoko kwenye zile bidhaa 383, kwa kila kitu ni wastani, kwamba kuna mwingine una ili zao chakula ambacho tunakula kinatoka Mpanda, kingine Musoma, kingine wapi, wastani.
83.
Lakini nilikuwa nafikiri tena niongezee kwamba kwa hiyo anapozungumzia mfumuko wa bei ule wa jumla, ina maana ni wastani wa bidhaa zote zile. Sasa katika kipindi husika unaweza kukuta zile bidhaa 383 kuna zingine zimepanda, na hata hizo zilizopanda zimepanda kwa kasi tofauti. Kuna zingine zinaweza kuwa zimeshuka, na kama hata zimeshuka, zimeshuka kwa kasi tofauti. Kuna zingine zinaweza kuwa kwa kipindi hicho labda bei haijabadilika. Kwa hiyo unapokuwa unatafuta ule mfumuko wa jumla, ina maana kwamba ni unachukua vyote hivyo.
Na tunashukuru Mungu, kama si mvua sijui tunakwenda wapi. Lakini serikali yetu ni sikivu. Tulishaiona hata serikali ya awamu ya 4 ilitokea. Tulifika asilimia 19 ya mfumuko wa bei kwa wale ambao mlikuwepo hapa. Na tulichokifanya serikali ni nini? Tuliagiza mahindi Zambia. Lakini hatujafika huko. Tuliagiza mahindi Zambia. Na tulivyoagiza mahindi Zambia yale, tukahakikisha kwamba serikali inasimamia yale mahindi yanatoka NFRA sokoni na magari ya jeshi. Unajua ni kwa nini? Asingie dalali. Tukiangalia mizania au weight, sawa? Tunasema kuna mizania zile za makundi yale 13 yanayotumika kupima mfumuko wa bei, kupima zile fahirisi za bei. Sasa tukiangalia kundi hili la vyakula na vinywaji baridi, ile weight yake ni asilimia 28.2. Kwa hiyo ina maana ukiwa na shilingi zako 100 pale, ukiwa na shilingi 100, umeziweka shilingi zako 100 mfukoni, asilimia 28.2 ya zile shilingi zako 100 na 100 zinatumika kwenda kununua chakula na vinywaji baridi. Ndio mizania hii. Sasa na mizania hii inapozidi kupungua, ndio maendeleo ya Watanzania. Tukumbuke, tunaokumbuka kule nyuma mizania hii kabla tujafanya marejeo, tunasema rebasing, hii mizania ya chakula na vinywaji baridi ilikuwa asilimia 38. Ilikuwa 38.4 kama kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita. Tukamove ikaja 28.2. Tutakapokwenda kufanya marejeo mengine itaendelea kupungua. Maana yake ni nini? Maana yake hatutumii fedha nyingi kwenye chakula. Tunatumia fedha nyingi kwenye uzalishaji, kwenye sekta za uzalishaji ambako ndiko tunakotaka kwenda industrialization.
Ndio maana yake. Kwa hiyo hili fungu hili la vyakula na vinywaji baridi ukitempa nalo kidogo tu, impact yake unaiona. Huna jinsi, kwa sababu kati ya shilingi zako 100, asilimia 28.2 zinaenda kwenye chakula, asilimia 15 zinaenda kwenye makazi, maji, umeme, gesi na nishati. Ndio maana serikali ikasema mgogoro huu wa vita ya Ukraine na Urusi tuweke ruzuku haraka sana, otherwise hatutaiza mafuta, wananchi hataweza kwa mafuta kwenye magari yao. Alafu tukitoka hapo zinaenda kwenye usafiri, na usafiri nao asilimia 14 kwenye mizania, kwenye weight yako ya lile kapu zima la bidhaa 383. Kwa hiyo ndio maana serikali ikafanya kwamba kuna umuhimu huo mkubwa sana ndugu zanguni. Na tumepima kutokana na ule utafiti wa mapato na matumizi ya kaya, Household Budget Survey, inayopima income na consumption pattern ya kaya zetu. Hivyo niseme tu kwamba serikali imejipanga kuendelea kupunguza gharama za uzalishaji wa mazao ya kilimo ili kuleta tija katika uzalishaji, kuongeza kipato cha mwananchi, kwa kuwa sote tunafahamu sekta ya kilimo inaajiri asilimia 65 ya nguvu kazi ya taifa na kuleta unafuu wa bei kwa mlaji wa mwisho sokoni. Serikali kwa kushirikiana na wadau wengine inaendelea kuweka mikakati itakayosaidia kupunguza mgandamizo wa kuongezeka kwa bei nchini, ikiwa ni pamoja na zifuatazo. La kwanza, kuendelea kudhibiti upandaji wa bei za bidhaa za nishati kama umeme na mafuta ya diesel na petroli ili kupunguza gharama za uzalishaji pamoja na usafirishaji. Serikali inaendeleza juhudi zitakazosaidia kuongeza uzalishaji wa bidhaa za nafaka hasa mchele, mahindi na ngano kwa kuwekeza zaidi kwenye kilimo cha umwagiliaji.
Mipango jumuishi kwa maendeleo endelevu.